Bwana, maisha bwana yana mambo mengi kweli kweli, ndani ya nyumba kuna vitu vingi sana. Sasa nimekutana na hii kesi bwana ambayo inamhusu Mwijaku DC wa Instagram kwa hicho ambacho amekifanya kwa kijana wake wa kazi bwana. Ameepuka hapo kula makofi. Sio mchezo, angepigwa makonde ya kutosha. Sasa bwana, unaambiwa bwana Mwijaku amemfokea mke wake kisa tu eti kampa hela nyingi kijana kwenda kutengeneza gari wakati yeye yupo. Ataka yeye mwenyewe ndiye ambaye apewe pesa akatengeneze gari, lakini sio kumpa kijana wa kazi. Umeona eh? Apiga hesabu hapo kaona, bwana mbona umepewa hela nyingi hivi? Haiwezekani bwana, unampaje hela zote za kutengeneza gari? Licha mke wake kusema bwana, mwachie tu bwana akatengeneze, kwani nini bwana? Mwijaku kagoma kata kata. Kilichotokea hapo, aha, watu wametulia na mapovu kweli kweli. Naomba niseme maneno mengi, nimwache Mwijaku mwenyewe uone alichokifanya kwa kaka wa kazi ambaye alikuwa anataka kwenda kutengeneza gari baada ya kupewa pesa na mke wa Mwijaku. Kilichotokea hicho hapo.
Matias. Huyu vipi sasa unarushaje gari sasa hizi muda umeenda bwana, fungua. Fungua gari ya chao utaosha jioni.
Jitahidi kutenga muda wako ukafanye service ya gari hiyo. Sawa, tunataka kusafiri.
Ngoja, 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 ngoja. Hii hela nini mimi si hela?
Eh, nimempa service akufanyie gari eh.
Ya service. Ah, service mimi nitaenda.
Wewe una muda.
Ah, service ndio unampa, service unampa hela yote hii.
Sana.
Service ya gari hiyo oil shilingi ngapi? Oil shilingi ngapi unaweka? 60,000. Oil 60,000, oil 60,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wewe usinifundishe kazi mimi. Sawa? Oil 60,000, 70,000 wapi? 50,000 ya oil, 10,000 filter, 10,000 ya fundi. Ila wacha nikae nayo mani mke wangu.
Ungemwachia tu.
Ah, wacha nikae nayo huyo, akae na hela yote hii. 60,000 oil, shilingi 10,000 filter, 10,000 ya fundi. Hebu fungua gate, fungua gate. Au mimi nitaipeleka, lete hizo hela, lete hizo hela, lete hizo hela. Sasa tunakosea sana. Mimi nipo, kwa nini unampa huyo? Kwa nini mimi nipo? Kwa nini unampa huyo?
Watu wanasema bwana Mwijaku ananongwa sana. Mambo gani hayo bwana? Inakuwaje bwana? Mbona unapenda kumuonea kijana wako wa kazi? Kitu kidogo tu unafoka. Sasa kijana atakuwa na amani kweli ndani ya nyumba? Hatari na nusu. Bwana, ndani ya nyumba kuna mambo mengi sana. Na sisi tukasema sio vibaya tukusogezee hii kesi uweze kujionea mwenyewe kile ambacho kimetokea. Mwijaku hapoi haboi anavodai mwenyewe. Lakini wengine wanasema anapoa na anaboa. Hebu subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na Msasa Online kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi saa 24. Tuko Facebook, Instagram, bila kusahau TikTok pamoja na Twitter. Lakini pia tuambie, je, ni sawa mwanaume kuwa mkali mkali hivyo ndani ya nyumba kila saa kubweka bweka na nini? Bwana, utakuwa umetisha kinoma kwa maoni yako. Msasa kisasa zaidi.